Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka picha mpya ambayo ukiangalia vizuri yuko kwenye jacuzzi na tunaona kabisa kwamba muonekano wake sasa hivi umekuwa ni bomba kabisa, na tunaona the way picha mpya, naweza kusema picha angavu kutoka katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kumdadisha Diamond kwa kuingia kwenye jacuzzi, na tunaona kabisa kwamba hii jacuzzi unaambiwa kwamba hii ni inaashiria kwamba kuna wimbo mpya ambao atakuja kutoa siku za hivi karibuni. Sasa yeye mwenyewe ameweza kushare hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona the way pose ile ni matata sana, na tunaona picha ya pili katika rangi fulani hivi za blue. Hii inaonekana kabisa ikawa labda pengine ni video. Picha ya tatu tunaona pia katika pose ile la kwanza. Sasa yeye chini hapa akaweka kipepeo na akaweza kuweka emoji za wimbo. Sasa rafiki yake anaye kwa jina la Jocelina Montenegro akaandika making my outfit look so damn good, kwamba unaonekana uko vizuri, umependeza. Ngoja nikusomee watu walichokizungumza hapa chini. Mmoja kaandika did you make that, do you sell? Akimaanisha kwamba wewe Jocelina unasema kwamba umemfanyia hivyo Tanasha Donna Oketch. Mwingine anaweza akaandika kwamba must be nice sis, kwamba inawezekana au lazima iwe nzuri. Mwingine akaandika kwamba Jocelina, you really had to say it's yours, au sio? Haya, mwingine anaandika kwamba wow. Mwingine anasema kwamba Jocelina, you need a S stroke O for your design baby, proud of you. Kwa hiyo inawezekana hii outfit ambayo tunaiona kwa Tanasha Donna Oketch ni outfit ambayo ametengenezewa na Tanasha Donna Oketch. Mwingine akaandika but why so damn hot? Mwingine akaandika kwamba boss type a movie on Radio. Mwingine anasema T let's have all little meeting. Mwingine anaandika kwamba anasema hivyo ndio uliambiwa ufanye after kusilimu, kwamba baada ya kusilimu ndio uliambiwa ufanye hivyo, au sio? Maana unajua wewe anaitwa Bi Aisha, Tanasha anaitwa Bi Aisha, kwa hiyo anaulizwa je, umeambiwa ufanye hivyo baada ya kusilimu? Sasa maoni yalikuwa kama hivi: jamani, silimisha kamwacha ameoa isiwe shida. Mwingine anasema Muslim atembei uchi. Anasema she is a star, sio vibaya akiwa hivyo. Mwingine anasema kwamba Mungu hajui star wala mwezi. Mwingine anasema it's a lifestyle. Mwingine anaandika kwamba minds your bus, kama hujamkosea mtu leave her alone. Mwingine anasema kwamba mimi pia ni lifestyle yangu. Mwingine anaandika kani mimi nimemkosea we vipi? Mwingine akaandika wacha kutafuta kiki kwenye peji ya Tanasha. Mwingine akaandika sasa mimi nitafute kiki ya kupeleka wapi, au sio? Haya, mwingine anasema mbona amesilimu amekuwa anajua kama atadumu na Diamond, sasa hakudumu, si bora atoke. Yes, kwa hiyo haya ni maneno mbalimbali ya watu. Mwingine anasema kama ulala. Mwingine akaandika beautiful lady, wow, amazing queen. Haya, mwingine akaandika akaweka hapa emoji za kopa. Mwingine akaandika maoni yake akasema Donna umependeza sana mrembo, sexy mama. Yeah. Kwa hiyo wengine wengi wamekuja hapa kutoa emoji za fire, na inaonyesha kabisa kwamba wamefurahia picha nzuri. Mmoja akasema hebu tusubiri kwanza tarehe 14 tuone kuna nini, au sio? Kwa wengi wanajiuliza kwamba hiyo tarehe 14 kutakuwepo na kitu gani? Ni kitu kizuri sana. Pengine anaweza ka drop nyimbo, anaweza ka drop nyimbo na huwezi jua kuna kitu ambacho kitakuja kutokea. Lakini sasa tunaona kwa muonekano huu Tanasha Donna Oketch ameua sana, kapendeza mno, sio kumsifia bali jinsi alivyoonekana. Lakini pia tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anafanya vizuri sana kwa kipindi hiki, muonekano wake uko vizuri, yuko beautiful, lakini pia anataka kuandaa kutoa albamu yake mpya Lakini pia tunaona wengine wengi wamekuja kumsifia kwa jinsi ambavyo ameonekana, muonekano wake umeonekana so uko vizuri zaidi, na wengine akienda mbali kusema kwamba kwa muonekano wake Zuchu aweze kufikia, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Simba kwa namna moja ama nyingine hapa amekosea kabisa kumwacha. Kwa nini? Kwa nini amwache Tanasha na kwenda kwa Zuchu? Inakuwaje? Na kwa nini amefanya kitu kama hicho? Zuchu mtoto mzuri kabisa, anavutia, she's so beautiful. Yeah. Kwa hiyo tunaona kwa muonekano huu Simba anaweza akafanya kitu kizuri. Haya, mmoja kaandika Mama NJ, I need my reading if possible magnifying. Haya. Nadhani atakuwa ameshaelewa. Kwa hiyo wengi wamemsifia Tanasha kwa muonekano wake. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia uweze.
Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch yeye anasubiria tu tarehe 14 kutakuwepo na nini, lakini pia tunaambiwa kwamba kutakuwepo na surprise kibao ambazo ameziandaa, ukizingatia kabisa kwamba katika mwaka huu wa wapendanao na mwezi wa wapendanao, mwezi wa pili, tarehe 14 tutashuhudia kitu kizuri kutoka kwa wasanii mbalimbali. Lakini pia tunaona kabisa kwamba yeye pamoja na Omah Lay pengine kuna kitu kipi ambacho kitakuja, kwa sababu tunajua kwa namna moja ama nyingine tunaona watu wanasubiria kwa hamu kuona ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha au chochote kile ambacho kitakuwepo, kwa sababu tunaona wamekuwa wakivumisha habari kwamba Diamond anataka kumuoa Zuchu, lakini Tanasha yeye hana shida yoyote na yeye wala hana tatizo lolote, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba amekuwa ni mkimya. Mambo yote yanayotokea kuhusiana na sakata la Diamond pamoja na Zuchu, yeye tunaona kabisa kwamba ameweza kutoa go ahead, kwa sababu tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch wala hana tatizo na wala hana kinyongo kabisa kuhusiana na ishu nzima ya Diamond kumuoa Zuchu. Pia tunaona hata pia familia pia tunaona wenyewe wamekuwa wakivumisha kwamba Zuchu pengine kawa anaolewa na Diamond, lakini pia nishakwambia kabisa kwamba Tanasha inavyoonekana ni kwamba yeye ameachilia kabisa kama kuna lolote ambalo litakuwepo baina ya Diamond pamoja na Zuchu basi liendelee tu, lakini yeye yuko bize na mambo yake. Na tunaona kabisa sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba kuna nyimbo mpya ambayo itakuja kutokea, au sio? Na Tanasha ataitoa ngoma hiyo siku za hivi karibuni. Lakini kingine ni kwamba tunaambiwa kabisa kwamba Team Zari wanazidi kuchanganyikiwa. Kwa nini? Kwa nini Zuchu aolewe na Simba? Tunaona kabisa kwamba huko bwana Instagram yao imeonekana kuchafuka, lakini tunaona kabisa kwamba wenyewe wamefocus na Omah Lay. Omah Lay sasa hivi amekuwa focus na mashabiki wa Tanasha, na pia tunaona wamekuwa wakimfananisha na Quavo Huncho. Quavo huyu ni msanii rapper kutoka pale nchini Marekani. Wanasema kwamba wanamfananisha na Omah Lay. Kwa hiyo wana focus na new buy mpya wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu wanaona Diamond sasa hivi tunaona anaendelea na Zuchu. Tunaona moja akaandika kwamba oh, stop it, put some respect on our in-law Omah Lay, you don't want him panicking now. Au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. So drop maoni yako kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.